Point ni zaidi ya habari.
Sisi tunazalisha mpunga. Tunapozalisha mpunga tunapata ule mchele wenyewe madaraja tofauti tofauti, tunapata ile pumba laini rice bran, lakini tunapata ile husk, ile ganda la nje. Sisi kwenye kiwanda chetu pale Mkuyuni sasa hivi tuko kwenye upembuzi yakinifu na tunashirikiana na taasisi ya usanifu wa mitambo inaitwa TEMDO kule Arusha. Tunatengeneza mitambo kwa ajili ya kuongeza thamani yale maganda ya mpunga, ile rice husk, tuweze kuzalisha kuni. Unajua mikoa ile kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, tumekata sana miti. Sasa tunataka kuokoa ile hali kwa kuzalisha kuni zinazotokana na pumba na maganda ya mpunga. Hilo la kwanza. Lakini ile ganda laini la ndani ile inaitwa bran. Upembuzi yakinifu unaendelea kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula, kwa sababu kule kuna asilimia 10 mpaka 12 ya mafuta kwenye rice bran. Kwa hiyo tayari shughuli ipo ya kuhakikisha kwamba kile kiwanda kitakuwa kinazalisha bila kuzalisha takataka, yani zero waste technology.